Ni sehemu ya maisha, kila siku na kila mahali, zinaathiri mwenendo wetu, ni sehemu ya jinsi tunavyokabiliana na hali za kila siku. Wakati mwingine zinatutawala, hata hivyo tuna mamlaka juu yake. Yesu, mtawala wa mbingu na dunia, nisaidie kuzidhibiti hisia zangu. Bila wewe hasira huniongoza vibaya, bila wewe wasiwasi hunizamisha, bila wewe jeuri hunisukuma kutenda vibaya. Yesu, chukua hatamu. Yesu, ninahitaji amani yako wakati wowote wa siku, popote nilipo. Ninahitaji amani yako isiyo na masharti, amani inayopita hali zote. Najua kuwa imani kwako ndiyo njia ya amani. Yesu, rejesha imani yangu kwako, ili nishinde hisia ninapokuwa mgonjwa. Imani na iseme, usiwe na wasiwasi, Yesu atakuponya. Ninapochokozwa, imani na iseme, usiwe na hasira, jaribu hili litapita. Yesu, ninahitaji amani yako wakati wowote wa siku, popote nilipo. Ninahitaji amani yako isiyo na masharti, amani inayopita hali zote. Maisha haya yamejaa dhoruba, lakini imani kwako hutuliza dhoruba. Imani kwako hutupa amani, amani isiyo na masharti, amani inayopita dhiki zote. Yesu, ninahitaji amani yako wakati wowote wa siku, popote nilipo. Ninahitaji amani yako isiyo na masharti, amani inayopita hali zote. Uliposulubiwa msalabani, Yesu, ulidhihirisha amani yako katika maumivu makali ya mwili. Ulisema, Baba, uwasamehe. Ulibaki mtulivu, hukupoteza udhibiti wa nafsi yako. Yesu, ninahitaji amani.